Tawi la Sport Lunchtime, pia ni mtendaji mteule wa mkoa. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetukusanyisha leo, tumekuwa pamoja hapa waandishi wa habari. Kwanza kabisa niwapongeze kuitikia wito wetu, kwa sababu tuko kujenga, hatuko kwa ajili ya kubomoa. Tulichowaitia ni kama alivyoongea mwenyekiti. Kwanza kuna slogan inasema hivi: usiongozane na mtu yoyote ambaye hajui alikotoka, kwa sababu mtu huyo anakuwa hajui anakokwenda. Kwa hiyo yatupasa kwamba tuongozane na watu ambao wanajua alikotoka, maana yake atajua anakokwenda. Nimeyasema haya kwa sababu gani? Hawa viongozi wanaosema leo vibaya, binafsi na watambua na wafahamu wameikuta timu katika njia zipi, walikuta Simba iko katika misingi ipi. Tumepewa majina ya ajabu, majina ya kejeli kwamba Mwakarobo. Hakuna ambaye hajui kwa nini tunaitwa Mwakarobo. Wanaitwa Simba Mwakarobo ni baada ya usimamizi thabiti imara wa viongozi wenye ndoto, kwa sababu naamini kabisa tulikuwa na viongozi wenye ndoto. Hakuna asiyejua Tanzania hii au Afrika Mashariki kwamba sisi na Waarabu tulikuwa tunakuwaje. Walikuwa wakija hapa wanatufunga goli 5, tukienda kwao goli 5. Lakini katika uongozi huu imara uliokuwa umesimama unajitambua, ambao ukuwa na malengo, ulikuwa na malengo ya maana kabisa kuhusu Simba Sports Club, kututoa sehemu fulani kutupeleka sehemu fulani. Tumefikia hatua miaka 5 mfululizo sisi tukionekana ni timu bora katika vilabu vya Afrika. Kuingia kwenye nafasi ya 10 timu bora si jambo jepesi. Tumeona juzi hapa kuna Super League imechezwa hapa, African Super League. Halikuja kwa kubahatisha wala kwamba tulitumia waganga wa kienyeji, ni ubora wa vilabu. Lakini hayo yote ni viongozi hao hao waliotufikisha hapa. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi niko imara kwa kutegemea viongozi, kwamba tuna viongozi imara. Haiwezekani kosa moja likaonekana watu hawajafanya kazi yoyote. Kwa hiyo nikubaliane tu na watu kwamba maoni ni sehemu ya mtazamo wa akili. Maoni haiwezi kuwa sheria, maoni haiwezi kuwa katiba, maoni haiwezi kuwa mwongozo. Maoni yatabaki kuwa ni mtazamo. Kwa hiyo mitazamo ya kwao, mimi kama kiongozi mtendaji pia nimesikia, kwa sababu kiongozi yote ni lazima asikie kinachosemwa na watu, kwa sababu ndio njia sahihi ya kujikosoa. Kama kuna sehemu ya kujikosoa, viongozi watajikosoa, pamoja na mimi nikiwemo nitajikosoa. Lakini niamini tu kwamba mechi ya Yanga tumeingia kwenye mtego, na ni mtego mdogo sana. Wenzetu walijipanga, sisi tukajisahau, na kweli wakafanya vile walivyokuwa wanataka, na ndio maana wamewini, wameweka mpaka mabango, wamekula mpaka ng'ombe za vibudu kule kwao Jangwani kule. Ng'ombe zilikuwa zimekwenda na maji, watu wakaziokota wakatengeneza supu. Unaona, kwa sababu wenzetu walikuwa wameshajipanga, sisi tulijisahau. Na tulijisahau sio kwa makosa, tulijisahau kwa sababu tulikuwa tumeamini timu yetu ni bora, tuna kocha safi, tuna uongozi bora kabisa. Miaka 4 mfululizo sisi tunacheza robo finali. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wenzangu na wana Simba wenzangu kwamba haya ni mapito. Hakuna janga lisiyokuwa na wakati. Kulikuweko vita vya dunia vikapita, vikaja vita kuu vya pili vya dunia vikapita. Juzi imekuja corona imepita, hata hili sisi kwetu litapita. Naamini viongozi wataangalia kama kuna sehemu waliteleza watasimama, lakini hakuna sababu ya kuonyesha vidole.